My name is Nixon Chepkwony. I work with National Syndemic Diseases Control Council as a principal program officer in charge of the region. And National Syndemic Diseases Control Council has a mandate of coordinating the prevention and control of syndemic diseases. Syndemic diseases includes HIV, tuberculosis, STIs, malaria, and the factors that are contributing to the new infections of all the said diseases. We are here in Narok today basically because in a population of over 1.3 million, over 15,000 people are living with HIV. And every year we are getting around 399 new infections, which is really alarming. Secondly, when it comes to mother-to-child transmission, we are at 15%, which is very high, and the country target is to have less than 5. So we are, even though there is an improvement from where it was before, it is not good enough to say that we are now safe in terms of prevention of mother-to-child transmission. Now, the reason as to why we are here today is because as National Syndemic Disease Control Council, we recognize that women in leadership can play a big role in addressing some of the predisposing factors to syndemic diseases. One of them is the retrogressive cultural practices, which are very common in the communities living in Narok. We know in Narok we still have female genital mutilation, which is a factor in the spread of new HIV. We still have sexual gender-based violence. We still have marriage of children who are below the age of 18. All these factors work together to compromise the health of children and especially women and girls. And therefore today, we were doing the final sensitization of women who are in leadership, and the leadership that we are talking about is the local leadership. If, for example, we have mothers who are in business of selling, the popularly known as mama mbogas, we have got the leaders at that level. So those are the kind of leaders we are targeting, because they have got an influence in their fellow mothers and girls. And more so, they also have influence in the community and also in challenging some of the cultural practices that may be working against the mothers and girls in the county. One of the questions that we got during the sensitization of these mothers was whether there is still medication for the treatment of HIV. This is based on what happened to the funding that we normally receive from PEPFAR and through other agencies from the US government. And for now, we know we have treatment, we have drugs for people who are living with HIV. So currently, we have not experienced any shortage of ARVs in terms of not only in Narok, but all over. So we are giving an assurance that anybody who is on treatment should always go for their medicine wherever they need. Unless you are told it is not there, and nobody has told us that there is no medicine. Medicines are there. What we are saying is, as we struggle with maintaining people on treatment, we need to struggle to reduce the number of new infections so that we can be able to manage those who are on treatment already. Because if we continue adding new infections into the community, chances are we may not be able to deal with very high people living with HIV in the future. So prevention is the way to go, and we are trying to employ all possible ways of sensitizing the community so that we can be able to reduce new infections. We are also talking seriously about the relationship between malaria and HIV, the relationship between tuberculosis and HIV, the relationship between sexually transmitted infections and HIV, so that we can be able to address all of them as one and be able to utilize the resources that we have more effectively.
Majina ni Penina Naserian Tauta. Nimetoka Narok na tumetoka kwa hii kikundi ya wamama tukifanya mambo ya HIV, na hiyo mambo ni ya maana sana. Tumesoma, tumeona data ya Narok, magonjwa hiyo ya HIV iko juu sana kwa vijana wetu. Tumeona mother to child transmission Iko very very high, na ni jambo ambaye imenistua, ni jambo ambaye inafaa kushughulikiwa. Ndio tuone kama hiyo maradhi yataenda chini. Nimefurahi na tumesomesha wamama mambo ya kusimamisha ama kuacha FGM, kwa sababu pia ni jambo moja ambayo inaweza pia kuwa ina contribute kuleta madhara. So tunashukuru, tumefurahi sana kwa wamama wetu kufika mahali pale na tumeona ni mambo ya maana sana. FGM, kitu ambayo inatumika kufanya FGM ni wembe. Na hiyo wembe, wale wenye wana practice hiyo wanatumia wembe moja kwa wasichana kadhaa. Sasa inachangia kwa sababu ukikata msichana ambaye ako na virusi utaambukiza huyo mwingine. Ndio tumeambia community yetu lazima tubadilike na lazima FGM iishe, ikome kabisa. Mimi mwenyewe niko na msichana na tumebadilika, hatujapitisha kwa FGM. Na ninaambia tu wenzangu kwamba hayo mambo yakome kwa sababu si mambo mazuri.
Kwa majina naitwa Jacinta Soit, mkaaji wa Narok Town, na ninafanya kazi kwa ofisi ya MP wetu Honorable Agnes Mandaine Pareyo. Na kama tunavyojua, mama amekuwa akipigana na hizo harakati za kujichanganya, na tunajua amekuwa akitetea haki za wasichana, amekuwa akitetea mambo ya FGM, na mpaka wa leo wakati tumekutana hapa Youth Center ndio tukaweza kukutana na wamama wenzetu, wamama wenzake wamama pia, na tukaweza kuongelelea mambo kama FGM, na pia tumeongea kuhusu mambo ya kutumia vile mtu akiwa ameathirika atatumia kitu kama condoms, na pia kama unatumia hizo condoms, wenye tunatumia hizo condoms tujaribu kuziweka mbali na watoto, kwa sababu unakuta watoto wameenda wameziokota, wamezitumia na ni vibaya sana. Ama saa zile tuko katika hiyo kitendo cha ngono, unakuta hiyo kitu ikiwekwa inapasuka na inaweza kukuletea hatari, madhara mingi kwa mwili yako, afya yako itadhoofika. Na ni vizuri saa ile tunatumia tuwe keen, utaitumia aje, utaiwekaje kwa mwili na isichomoke na iweze kutuzuia vile inastahili. Ukienda ushiriki ngono na mtu na umshuku ama ujishuku, ni vizuri kuna PEPs uitumie before 72 hours ndio usiweze kuathirika kwa magonjwa zingine, na utakuwa pia umejikinga na umezuia ule mtu mwingine. Tujaribu kujiangalia wakati tunashiriki hizi vitendo za ngono, tujiangalie na tuweze kumaliza hizi mambo ndio iwache kusambaa katika kaunti yetu ya Narok, kwa sababu tunaona Narok Central imekuwa mingi sana na inaenea kwa haraka sana. Asanteni sana.
Kwa majina ni Mary Sinigi. Nataka kuongelelea, tulikuwa na tamasha ama mkutano ya siku 3. Tulikuwa tumefunzwa hali ya ugonjwa ya HIV. Na HIV kwa hapa Narok Central ama Narok County imeenda juu sana kwa wale watu wanaoambukizana. Na ninataka kuongea tu mambo ya condom kwa wazee wetu wa Maasai. Tunataka kusema ya kwamba hiyo condom ndio itaweza kuzuia mtu asipate hii ugonjwa ya HIV ama virusi ya ukimwi, kwa sababu wamama wengi venye waliumbwa, hiyo kuambukizana ni rahisi sana. Na tunataka kusema wazee, mkipenda familia yako, ukipenda bibi yako, vaa condom tafadhali ukienda kufanya ngono ama kushiriki ngono.